Ni Dominika ya sita ya mwaka C wa Kanisa. Masomo ya Dominika hii yanaweka maisha ya mwanadamu katika njia mbili, kati ya njia ya kibinadamu na njia ya kimungu, kati ya njia ya wenye haki na njia ya wasio haki, njia ya kidunia na njia ya kiroho. Tuyapitie kwanza masomo yenyewe kabla ya kuingia katika tafakari ya undani ya mafundisho yake katika maisha yetu kwa siku ya leo. Katika somo la kwanza, Nabii Yeremia anataja watu wa aina mbili. Wa kwanza ni yule anayemtegemea mwanadamu na wa pili ni yule anayemtegemea Mungu. Anasema yule anayemtegemea mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa ndiyo kinga yake amelaaniwa, yaani amejifunga, hayuko huru kushamiri na ategemee kuanguka tu. Anayemtegemea Mungu yeye amebarikiwa. Anafananishwa na mti uliopandwa kando ya maji. Ni mtu ambaye yupo karibu na chemichemi, hivyo lazima yeye atashamiri. Yeremia anatoa maneno haya ya hekima kwa Waisraeli ambao kwa wakati huo walikuwa wapo utumwani, walikuwa wamechukuliwa mateka, wamefungwa kwa sababu hawakumtegemea Mungu na badala yake walikuwa wameyategemea mataifa yenye nguvu kwa wakati huo. Kumbe Yeremia anachowaambia ni kuwa kwanza, nyinyi mmefika katika hali hii ya ugumu wa maisha, ya mateso, kwa sababu hamkumtegemea Mungu huko nyuma. Mliweka tumaini lenu kwa mwanadamu. Na jambo la pili analowaambia ni kuwa huko mbeleni sasa, kesho, Mungu atakapowarudisha katika nchi yenu, Mungu atakaporudishia hali yenu ya kawaida, atakapowatoa utumwani, mjue sasa ni nani wa kumwamini na ni nani wa kumtegemea kati ya Mungu na mwanadamu. Fundisho hilo hilo pia tunalipata katika Zaburi ya kwanza, Zaburi ambayo ni wimbo wa katikati katika Dominika hii. Somo la Injili linatupatia mafundisho ya Yesu yanayojulikana kama Heri na Ole. Yesu anawakusanya mitume wake na wanafunzi wake, anaanza kuwafundisha. Kimsingi mafundisho haya ni yale yale ambayo mwinjili Mathayo anayatoa katika zile heri nane. Ni mwono mpya wa maisha, mwono ambao mfuasi wa Kristo anaalikwa kuwa nao. Ni vigezo vipya, vigezo vinavyomwezesha Mkristo kuishi duniani akiwa na maelekeo ya kufika uwinguni. Tofauti inayoonekana ni kuwa wakati mwinjili Mathayo anatoa mafundisho ya heri nane katika mafundisho ambayo ni kama katekesi, mwinjili Luka yeye anatoa mafundisho katika mpangilio wa hekima ya kale, hekima inayoitwa hekima ya njia mbili, njia chanya ya kufuata na ile njia hasi ya kuepuka. Katika heri nne, heri masikini, heri walio na njaa, heri walioao, pamoja na heri ya watu wanaochukiwa, anamsifu mfuasi ambaye kwa ajili ya mwana wa Adamu, yaani kwa ajili ya Kristo, haoni haya kuwa masikini, haoni haya kuwa na njaa, haoni haya kulia, wala haoni haya kuchukiwa. Hivyo ni vitu ambavyo havitangulizi katika maisha yake. Na mwinjili Luka hazungumzii tu umaskini wa roho wala njaa ya kiroho na kadhalika. Anazungumzia umaskini katika ujumla wake, katika ile maana yake halisi ya kwamba mtu anakuwa masikini. Analenga kumgusa mfuasi wa Kristo katika mazingira yake ya kawaida kabisa ya maisha na kumwalika kuwa katika heka heka zake za maisha, ikimbidi kuwa masikini ili ampate Kristo, yuko radhi abaki masikini ili asimpoteze Kristo, ili asipoteze imani kwa Kristo. Hali kadhalika, huyo mtu yuko radhi kuwa na njaa, yuko radhi kulia, yuko radhi kuchukiwa ili tu asimpoteze Kristo katika maisha yake. Sambamba na hilo, katika zile ole nne, ole mlio na mali, ole ambao mmeshiba, ole mnaocheka na ole mnaofurahi, anamuonya mfuasi wake ambaye yeye yuko tayari kuchagua mali, kuchagua shibe, kuchagua kicheko na kuchagua kusifiwa na watu kwa gharama ya kumpoteza Kristo katika maisha yake. Yaani, kama kuna kitu cha kupoteza kati ya mali na Kristo, yeye huyu anakuwa yupo tayari kumpoteza Kristo abaki na mali. Hali kadhalika yupo tayari kumpoteza Kristo abaki na shibe, abaki na kicheko, abaki na kusifiwa na watu. Yeye hayuko tayari kupoteza vitu vyote hivyo. Kwake ni bora apoteze imani, ni bora ampoteze Kristo ili tu apate mali, apate shibe, apate kicheko na aweze kusifiwa na watu maishani.
Nimepata baraka kwa kusoma maandiko yanayotufundisha kumjua Mungu Baba Muumba. Nimepata baraka kwa kusoma maandiko yanayotufundisha kumjua Yesu Kristo Mwokozi. Mungu katuweka hapa duniani, Mungu katuweka hapa duniani, ili tumjue, ili tumpende, tumtumikie, tupate kufika mbinguni.
Somo katika kitabu cha nabii Yeremia. Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Neno la Bwana.
Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alishuka pamoja nao akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Akainua macho yake akawatazama wanafunzi wake akasema, heri ninyi mlio masikini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Heri ninyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya mwana wa Adamu. Furahieni siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama, thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana baba zao waliwatenda manabii vivyo hivyo. Lakini ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha ipata. Ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa, kwa kuwa mtaona njaa. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Ole wenu ninyi watu wote watakapowasifu, kwa kuwa baba zao waliwatenda manabii wa uongo mambo kama hayo. Neno la Bwana.
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, masomo haya ya Dominika hii ya leo yanatukumbusha kuwa maisha yetu yanakabiliwa daima na uchaguzi. Mungu ametuumba katika uhuru, ametuweka katika ulimwengu uliojaa wema wake, lakini pia ulimwengu huo ulio na hila za yule mwovu. Yeye anapenda tuutumie uhuru wetu kuchagua mema. Masomo haya yanatutahadharisha kuwa sio kila kitu kilicho mbele yako kinafaa. Sio kila kitu kinachowezekana kufanyika ni halali, na si kila kinachopendeza kinaleta manufaa. Tunakumbushwa leo kuchunguza mambo vizuri kabla ya kufanya maamuzi, kwa sababu tunapofanya maamuzi sahihi tunajipatia baraka ya Mungu, tunapata heri. Lakini endapo hatutafanya maamuzi sahihi, tunaikosa baraka ya Mungu na tunajiandalia maangamizi. Tumeangalia kwa kirefu kidogo masomo mawili ya Dominika ya leo, somo la kwanza la nabii Yeremia na somo la pili la Injili. Katika mafundisho hayo mazuri kuhusu njia mbili kama tulivyoona, linaongezeka somo la waraka wa Paulo ambalo linazungumzia ufufuko wa Kristo. Unaweza kujiuliza, ufufuko wa Kristo unahusika nini na fundisho hili la njia mbili? Ufufuko wa Kristo ni uhakika wa uwepo wa maisha ya umilele baada ya maisha ya hapa duniani. Ufufuko wa Kristo unatuonesha kuwa sisi tunaomwamini Kristo, maisha yetu hayakomei hapa duniani. Tumeitwa kuirithi mbingu na kuingia pamoja naye mbinguni. Hii ni sababu kubwa sana ya kutusaidia namna ya kuishi hapa duniani na namna ya kuchagua. Kwa kutambua kuwa tumeitwa kuirithi mbingu, tunahimizwa sasa kuishi hapa duniani tukichagua mambo yale ambayo si kikwazo na maisha ya umilele tunayoyaendea. Kwa maana kama anavyotukumbusha ile heri ya kwanza, ufalme wa Mungu ni wa wale wanaochagua njia ya maisha ya heri hapa duniani. Kwa niaba ya Sista Salome Sheshe na Shemasi Achilles Narcis Charukula, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Yesus Kristus.